Huku umekuwa umesoma Allahumma sailana mimma nuridu mara 100. Kwa tukio hilo, hata ungekuwa na shida kama jiwe, hata ungekuwa na dhiki mpaka zinakung'ang'ana, lazima Mungu atoe mwanga utoke kwenye giza la shida uingie kwenye mafanikio. Kama ulikuwa unakula mlo mmoja, Mungu lazima akupe kwanza milo mitatu ya uhakika. Kama ulikuwa huna
Yetu leo bwana, tumepata bahati ya kupiga stori na Dr. Sule. Kutakuwa kuna mambo mengi tutajifunza hapa, nafikiria tuwe wote mwanzo mpaka mwisho. Dr. Sule, habari za leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, salama, afya iko vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Kifua tu kidogo, unajua mabadiliko ya hali ya hewa, tunaelekea katika kipindi cha kipupwe, lakini still vitu vingi viko sawa. Naam.
Nasemaga tunajinenea mema. Dr. Sule, kuna swali kubwa sana ambalo watu wengi tunajiuliza, hivi nguvu ya maneno ikoje? Kwa sababu tunasikiaga ile kunuia, kuomba, kupiga dua, tunaonaga yote inatoka katika mdomo. Nguvu ya maneno kwa ujumla, kwamba ile mtu anaweza akafanya hata kuroga au kuomba kawaida, lakini kwa mdomo, nguvu ya maneno ikoje?
Nguvu ya maneno ni nguvu ya asili ya uumbaji. Kitu chochote kimetokana na asili ya uumbaji, na nguvu ya asili ya uumbaji ni neno. Zaburi 33 aya 6. Andiko linasema, maana Mungu alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliumba kwa kutumia neno. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba bila ya kunena, lakini kuonyesha thamani ya neno alitumia neno kuwa kisha ikawa. Ndiyo maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba Mungu aliumba kwa kutumia neno. Ndani ya Biblia Mungu anaonyesha aliumba kwa kutumia neno. Kwa hiyo nguvu ya neno katika jambo lolote ni kitu kikubwa. Na ndiyo maana haipendezi kumnenea mabaya mtoto wako au mtu wako wa karibu unayempenda, kwa sababu kumnenea mabaya, lile neno linaweza kuumbwa likawa kama ulivyolisema, mwisho wa siku likaathiri maisha ya yule mtu ambaye umemnenea mabaya. Tuneneane mema ili maumbo ya maneno yale yanapokuja yawe maneno yanayoleta impact nzuri kwa maisha ya yule uliyemnenea. Kwa hiyo nguvu ya maneno ni kubwa kwa sababu ni nguvu ya uumbaji.
Tunaonaga hiyo katika nguvu ya maneno kwamba usijinenee mabaya, lakini katika upande wa mabaya tu kuna hii ya kujinenea mema. Ni kweli watu wakijinenea mema, watu wengi wanasema mbona haitokei? Nikijinenea kwamba mimi ni tajiri haitokei, lakini nikijinenea labda nitakufa au nitaugua, kweli labda mtu inamtokea hiyo. Hii ikoje?
Hapana, sio kweli. Nguvu ya neno inafanya kazi kwa namna zote mbili. Inafanya kazi kwa mabaya, inafanya kazi kwa mema. Isipokuwa kwenye kunena na matokeo ni vitu viwili tofauti. Matokeo nayo yanakuja kwa sura mbili kwa mafundisho ya dini. Matokeo yanaweza kuja kwa ulichokiomba au mbadala wake, au ulichokiomba sasa kikawa baadaye. Kwa sababu Mwenyezi Mungu unapomuomba jambo lolote liwe zuri au baya, anaweza kulipokea akakupa kama lilivyo, au akalipokea akakupa mbadala wake, au akalisogeza muda kidogo, sio kwa wakati ulioomba. Yako mengi tumeyaomba miaka 20 iliyopita, tumeyapata miaka 20 baadaye. Lakini kwa kuwa muombaji umesahau, unaweza usijue kama kile ulichoomba miaka 20 iliyopita ndo umekipata leo. Ile tatizo ya dhana ya kusahau ndiyo inapelekea kutokujua yako mazuri ulipewa kwa wakati au kwa kuchelewa kidogo. Kwa hiyo yale yote tunayoyaomba mengi tunayapata, ila kwa kuchelewa au kwa wakati au yanabadilishwa mbadala. Kwa sababu Mungu wakati mwingine unaweza kumuomba jambo asikupe unavyotaka, akakupa unavyostahiki kupata. Mfano, unaweza kuomba akupe mtoto wa kiume ili utakapokuwa mzee akusaidie kuendesha maisha, akusaidie kukutunza kutokana na uzee na kutokuwa na uwezo wa kujihudumia. Lakini Mungu akaona kukupa mtoto wa kiume hatokusaidia, kwa sababu yawezekana mtoto wa kiume huyo akaja kuwa mvuta bangi, na kwa kuvuta kwake bangi akajikuta hakujali tena. Inawezekana mtoto huyo akaja kuwa mwizi, Akakutia majanga, ukaenda jela, ukaishi kwa sononeko kwa mtoto wako kutokuwa mwema. Inawezekana mtoto huyo akaoa mke ambaye atammiliki na mwisho wa siku asiwe msaada kwako, akawa msaada kwa wakwe zake. Mwenyezi Mungu akakubadilishia, akakupa unachostahiki, sio ulichoomba. Akakupa mtoto wa kike ambaye wewe unaweza ukaona sami mtoto wa kike wa nini? Sababu mtoto wa kike si ataolewa, akiolewa si ataenda kwa mume, akienda kwa mume si atahudumia familia ya mumewe, atanisaidia saa ngapi? Mungu akajalia huyu mtoto wa kike akaolewa na mtu wa tofauti sana, akaolewa na mwanamume mwenye uwezo mzuri, akaolewa na mume mwenye mapenzi na anayesikiliza kauli za mkewe. Mwisho wa siku yule mkweo, mume wa mtoto wako wa kike, akawa msaada mkubwa na bora zaidi kuliko mtoto wako wa kiume. Hiyo ni mifano tu nimeitoa ili uone Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha kitu. Na iko mifano mingine hai ya kuonyesha kwamba Mungu anaweza akakupa mbadala kilicho bora wa kile ulichokiomba. Ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imrani, mama Bihana binti Fakhudhi, mke wa mzee Imrani, mama wa Bibi Mariamu, mama yake Bwana Yesu. Qur'ani inatufundisha namna mama yake alivyoomba mtoto. Qur'ani katika surati Maryam, katika suratu Ali Imrani, katika sura ya 3, alipokuwa mama huyu ana mimba, anaomba mtoto, alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto wa kiume. Lakini sababu ya kumuomba mtoto wa kiume, alitaka awe kiongozi katika Masjid al-Aqsa, awe kiongozi katika Baitul Maqdis, awe kiongozi katika hekalu la Suleimani, afanye kazi ya uimamu, afanye kazi ya kutangaza dini, afanye kazi ya kusalisha. Alipozaa akazaa mtoto wa kike ambaye ni Mariam. Akaumia yule mama kwa sababu alitamani wa kiume, Mungu amempa wa kike ambaye ni Mariam. Lakini alichofanya ni nini? Alimuombea dua. Mwenyezi Mungu namuita mtoto huyu jina lake Mariam. Akamwambia Mwenyezi Mungu, namuita mtoto huyu jina lake Mariam. Maana yake msifiwa, mwenye kusifiwa, mwenye kuheshimiwa. Ndio tafsiri ya neno Mariam. Ni msifiwa au mwenye kusifiwa. Alipompa hilo jina akaongeza na dua, akasema namlinda kwako na shetani aliyelaaniwa, umhifadhi katika mikono yako. Mungu akamkuza Mariamu katika kaburi njema, akamkuza Mariamu katika makuzi yaliyo mazuri. Alipofika umri mdogo kidogo, Mwenyezi Mungu akathibitisha dua ya mama ilijibiwa. Akamwambia mama yake kwamba Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Kwanza, sifa ya kwanza. Mbili, Mungu akasema amemchagua. Tatu, akasema amemtakasa. Kwa hiyo Mariamu ana sifa tatu dhidi ya wanawake wengine. Kwanza, amechaguliwa kuwa mwanamke bora kuliko wote. Mbili, ametakaswa na madhambi yoyote yale. Alafu amechaguliwa miongoni mwa wanawake kuwa mwanamke wa thamani. Kwa hiyo kapata mtoto wa kike, japo alitaka mtoto wa kiume, kapewa mtoto wa kike bora zaidi kuliko wote duniani. Yeye alitaka mtoto imamu wa kiume, lakini Mungu kampa mtoto wa kike bora zaidi kuliko wote duniani. Lakini kubwa zaidi, Mariamu akaja kumzaa Yesu. Yesu ambaye ndiyo Isa kwa mujibu wa Uislamu. Yesu ambaye amekuwa nabii kwa Bani Israel, aliyepewa kitabu na amefanywa kuwa mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo imamu angekuwa na dua ndogo ya kuombea, lakini nabii ana dua kubwa ya maombezi kwa Mungu. Kwa hiyo mama aliyeomba dua ya mtoto mwema wa kiume, Mungu kampa mtoto mwema wa kike na mjukuu mwema wa kiume, yani wawili dabo wenye thamani, ambao ni bora zaidi kuliko mtoto mmoja wa kiume angempa. Thamani ya wawili hawa ni kubwa zaidi kuliko angempa nafasi ya nabii mmoja katika Bani Israel. Lakini amempa viwili ambavyo vina thamani zaidi, nabii katika mjukuu na mwanamke bora katika wanawake wa peponi, wanawake bora duniani ambaye ni Mariam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoombwa dua huwa ana njia nyingi za kujibu. Anaweza kujibu direct ama indirect.
Anaweza kujibu sasa au baadaye kidogo. Anaweza kuweka pia akakupa akhera. Na anaweza pia wakati leo naomba upewe kitu, Mungu akakunyima hicho akakuepusha na kingine. Kwa mfano, unaweza kuomba gari, unaona shida sana, mimi jamani sina hata gari, sina hata pikipiki, natamani niwe gari. Mungu akakuona akikupa gari atakuvunja na bodaboda barabarani. Mungu anajua akikupa gari atakutia majanga kwa ajali na wewe utasononeka. Mwenyezi Mungu anakuepusha na ajali. Yaani badala ya kukupa gari anakuepusha na ajali. Anakupa kitu mbadala ambacho kingejenga maisha yako bora zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo siri katika neno, uzito wa neno, neno ni kitu kikubwa. Neno ni uumbaji. Neno ni kitu kikubwa sana. Neno ni kitu kikubwa sana.
Watu wanafananisha, ni wanachukulia kama ni shirki mtu kunena vitu. Kuna watu siku hizi tunaona mitandaoni wanaandika mpaka namba kwamba kwenye namba hizi kuna siri, kesho nitapata pesa, na baadaye yule mtu anakuja kushuhudia kwamba kweli kitu nilichokuwa nakiomba sasa hivi nimekipata, yani nilichokuwa nanuia, ile kunuia. Hii ni shirki au ni kweli Mwenyezi Mungu?
Hebu sijaelewa swali, sijaelewa swali. Nielewe swali ili nilijibu kwa ufasaha.
Sawa. Siku hizi kilichopo ambacho tunaona, kwa sababu labda mitandao imerahisisha sana watu wanavifanya, kuna namba watu wanajiandikia, alafu wanakuambia kupitia zile namba wananuia, nataka kitokee kitu fulani, kitokee kitu fulani, kwa kutumia maneno tu. Labda nataka nipate pesa, wengine wanasema nataka nipate mume, kwa kutumia maneno tu, lakini na namba wanakuwa wameziandika. Baadaye wanakuja kukiri kwamba vile vitu kweli vimetokea. Je, vile vitu vinakuwa ni shirki au ni kweli vinatoka kwa Mwenyezi Mungu?
Kwanza, maisha ya mwanadamu yote ni namba. Kwanza nizungumzie namba bila kuzungumzia, kabla ya kuzungumzia shirki. Maisha ya mwanadamu na maisha ya vitu vyote ni namba, kwa maana ya hesabu. Kila kitu duniani kimetengenezwa kwa hesabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sabihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi kadara fahada. Hii walladhi kadara, kisha Mwenyezi Mungu akakadiria. Sabihisma rabbikal ala, Mwenyezi Mungu anasema litukuze jina la Mola wako aliye juu. Alladhi khalaqa fasawa, yeye ndiye aliyeumba na kusawazisha. Walladhi kadara, kisha akakadiria. Ili neno kadara ni hesabu, makadirio, kubalance, kupanga, kupangilia, ndiyo kadara. Vitu vyote Mwenyezi Mungu amevikadiria kwa hesabu. Mwenyezi Mungu anajua wewe una nywele ngapi, japo wewe mwenyewe hujui. Mwenyezi Mungu anajua wewe una mishipa mingapi ya damu, japo wewe mwenyewe hujui. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, nerves, kila kitu katika maisha yako anakijua. Na hivi vitu vyote unaviona vimeumbwa duniani, Mwenyezi Mungu anavijua kila moja kwa hesabu yake na idadi yake, kimeanza lini, kitaondoka lini, mwisho wake ni nini, mwanzo wake ni upi. Mwenyezi Mungu yote hayo anayajua. Kwa hiyo tunapozungumzia maisha hesabu, tunapozungumzia hesabu, hesabu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Vitu vyote amevipanga katika mfumo wa hesabu. Sasa swali linakuja, mtu akiandika namba alafu akazinenea namba alafu zile jambo likatokea, ni kweli? Huo sio kweli. Hiyo sasa ni hatua nyingine. Hiyo sio kweli. Yaani kuandika tu namba alafu inenee namba ikupe majibu, sio kweli. Hiyo ni mipango ya watu katika kuwashawishi, kuonyesha watu wana force of gravity, wana nguvu ya mvutano ambayo wanaweza kutumia kuwasaidia wengine ili iwe biashara. Ila yako maneno ukiyataja kwa namba, kwa hesabu, hayo maneno yanaweza kuzaa kitu, yanaweza kutengeneza kitu, yanaweza kuzalisha kitu, yanaweza kufanya kitu. Maneno hayo yapo, na hayo maneno yamegawika katika makundi matatu: adhkari, nyiradi na tasbihi. Adhkari, nyiradi na tasbihi. Adhkari ni kumtaja Mungu, yani kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anayo majina yake ambayo majina hayo yana hesabu ya namba. Kwa mfano jina Allahu, ili jina Allahu hesabu yake ni 55. Hesabu yake ni ngapi? 55.
Ndo siri iliyojificha kwenye namba neno Allahu, namba 55. Sasa nataka niitumie 55 kumponya mgonjwa. Yani jina Allahu hili nataka nilifanye hesabu yake kwa namba ni mtibu mgonjwa. Na mtibuje mgonjwa kwa kutumia 55 ya neno Allahu? Nachokifanya nitatumia kuzisoma aya. Ndani ya Qur'ani kuna aya ya 255. Unaona neno 55 ziko hapo eh? Tano tano za mwisho mbili. Aya 255 iliyopo katika surati Bakara, sura ya pili. Hii inaitwa Ayatil Kursi, ambayo ndani yake ina majina matano ya Mungu. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasa'a kursiyuhu samawati wal arda wa la yakhuduhu hifdhuhuma huwa al-aliyyul azim. Maneno haya ukiyasoma mara 55 kwa kusudio la kumpona mgonjwa, au kayasoma mara 315 kwa kusudio la kumponya mgonjwa, atapona biidhnillah. Umeona hesabu ya namba inavyotumika?
Hii hesabu ya namba hapo wewe unakuwa umeipata wapi? Kwamba hii 315 au hiyo 55, ukitoa tu kwamba najua labda 255 ni jumla ya vitabu, ni jumla ya sura, unazipata wapi hizo? Yaani ni sehemu zipo au ni vitabu au kuna watu fulani wanafundisha au ni vitu ambavyo unafunuliwa wewe labda na Mwenyezi Mungu?
Hapana, hii ni elimu iko ndani ya vitabu. Elimu ya tiba wataalamu wameiweka wazi na wamefundisha kila njia inayoweza kutumika kutibu, na sio kutibu tu, hata kufungua. Mfano, mtu ana shida, ashapambana, ashang'ang'ana na maisha, lakini kila anachofanya akiendi, na huenda huyu mtu shida yake tu Mungu kamweka kwenye kundi la riziki ndogo, kwa sababu riziki ziko mafungu manne. Kuna watu wana riziki ndogo nyepesi na kuna watu wana riziki ndogo ngumu. Sasa unapata kundi la watu wenye riziki ndogo ngumu au riziki ndogo nyepesi, unataka umfungulie. Kadari ya Mungu huyu imeandika yeye kula na kulala ndo mwisho wake. Hawezi kusomesha, hawezi kufanya vitu vya matokeo, hawezi kujenga nyumba, hawezi hiki. Unataka kumkwamua pale. Yako majina ya Mwenyezi Mungu, ziko sura za Qur'ani, ziko nyiradi, ziko athkari, ziko tasbihi. Ukizisoma zenyewe zina uwezo wa kubadili maisha ya mwanadamu kutoka kundi la ufukara na umaskini na kumpeleka katika kundi la mafanikio. Kwa mfano, yako maneno ukiyatamka ni maneno machache madogo sana, yanatamkika kwa ufupi sana, lakini yana daraja kubwa sana, yanafungua sana, yana majibu mazuri sana, lakini uyajue kwa idadi. Kwa mfano, katika miongoni maneno hayo unasema maneno haya: Allahumma sahilana mima nuridu wanajina mima nakhafu bifadhilika ya latifu. Alafu narudia ya latifu, ya latifu, ya latifu mpaka mara 99, 100 kasoro moja. Sikiliza ya maneno yenyewe yanavyosomeka. Allahumma, ewe Mola wetu, sahilana, turahisishie sisi, mima nuridu, yale tunayokuomba. Sahilana, tusahirishie sisi, turahisishie sisi, mima nuridu, katika yale tunayokuomba. Wanajina, na utuepushe sisi, mima nakhafu, kutokana na yale yanayotuhuzunisha. Bifadhilika, hayo yote uyafanye kwa fadhila zako, ya Latifu, wewe uliye mpole, huangalii waliokukosea, huangalii waliokufanyia dhambi, huangalii wanaokukosea. Ya Latifu, ewe mpole, ya Latifu, ewe mpole, ya Latifu, ewe mpole, mpaka mara 99. Alafu utarudia kuisoma hii mara 100.
Manake hii Allahumma sahilana mimma nuridu wa najina mimma nakhafu bifadhlika ya latifu utaisoma mara 100, na zile ya latifu ya latifu utasoma mara 99, ambazo ukipiga hesabu latifu zitakuwa 999. Sijui umenielewa? Umenielewa sawa sawa? Kwa sababu ukizifanya mara 100 zitakuja 999 au 9999, huku umekuwa umesoma Allahumma sahilana mimma nuridu mara 100. Kwa tukio hilo, hata ungekuwa na shida kama jiwe, hata ungekuwa na dhiki mpaka zinakung'ang'ana, lazima Mungu atoe mwanga utoke kwenye giza la shida uingie kwenye mafanikio. Kama ulikuwa unakula mlo mmoja, Mungu lazima akupe kwanza milo mitatu ya uhakika. Kama ulikuwa huna uhakika wa kusomesha, lazima Mungu akupe hela ya ada ya kusomesha watoto na ziada pembeni. Kwa nini? Kwa sababu umembembeleza. Hizo ndo key kodi za kumbembelezea Mungu katika namba. Ziko nyingi, nimetoa mfano tu.
Na hiyo na mtu anaweza akajisomea yeye au mpaka kuna watu maalum. Kwa mfano tunaonaga kwa upande mwingine kuna watu wanaitaga labda kwenye upande wa afya, kwenye akili ya kawaida tu kwamba labda hichi kitu mpaka nipewe na daktari ndipo nifanye. Je, hivyo vitu naweza nikavifanya mimi? Anaweza akavifanya mtu wa kawaida, au labda kama wewe mtaalamu ambaye umeshasoma hivyo vitu unavijua ndio unaweza kumfanyia mtu mwingine?
Uzuri ni kwamba umetoa mfano mzuri sana kwa madaktari. Kuna vitu unaweza kufanya mwenyewe, kuna vitu huwezi kufanya mwenyewe. Unajua wewe uko jela, huwezi kujitoa mwenyewe, lazima uhangaike wanao wengine wakutoe. Hata ukiwa mgonjwa, mfano wa daktari uliotoa yako magonjwa, unaweza kununua dawa hospitali, pharmacy, ukameza ukapona. Lakini ipo hatua ukifika lazima uende kwa daktari upangiwe sindano za masaa ulazwe kabisa. Sasa kuyatumia maneno haya, nani anapaswa kuyatumia, kwa kiwango gani unaweza kuyatumia, yatategemea na hali ya mwenye tatizo. Iko standard, we mwenyewe tu unaweza kuyafanya na yakawa na majibu, lakini ipo standard, lazima uhitaji msaada wa ziada, lazima upate mtu wa kukusaidia, kwa sababu we mwenyewe utakuwa ndani ya kifungo, huwezi kujifungua mwenyewe. Pingu huwezi kujifungua mwenyewe mpaka kwa taaluma, lazima aje mwenye funguo akufungue. Sasa inategemea pingu umefungwa wapi. Kama umefungwa miguuni unaweza kuichomoa, lakini ukifungwa kwenye mikono ambayo ndio yenye uwezo wa kuchomoa pingu, huwezi kuchomoka, lazima utafute mtu akufungue. Kwa hiyo niseme tu, hakuna majibu ya moja kwa moja lazima ufanyiwe, wala hakuna majibu ya moja kwa moja unaweza kufanya mwenyewe, ila unaweza kufanya mwenyewe ama kufanyiwa kulingana na ukubwa wa tatizo na hatua lilofikia tatizo. Kama magonjwa ya kibiolojia ambalo unaweza kumeza dawa tu ukapona, linawezekana, na lile unahitaji uende ukawekewe ICU halina mjadala, lazima ukakae huko na watu wa kuangalia kwa ziada yake ili kuyalinda maisha yako na kuyaokoa. Kwa hiyo swala la kusoma dua, kuna mahali unaweza mwenyewe na kuna mahali unaweza kuhitaji msaada kulingana na ukubwa wa tatizo lilivyo.